Kampuni ya michezo ya kubashiri na wadhamini wakuu wa timu ya Yanga, kampuni ya SportPesa, wamelalamika hatua ya klabu hiyo kutambulisha mdhamini mkuu mpya, kampuni ya HAIER. Sasa taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ambayo imetolewa na SportPesa, wamesema kwamba SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Yanga African Sports Club wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mdhamini mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa timu ya Yanga kwa miaka ya soka 2022 2025. SportPesa imeendelea kusema kwamba ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya Kafu ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za Kafu kuhusu utangazaji ama ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa Kafu. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa msimu miwili iliyopita ya Kafu, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Hayo ndiyo malalamiko ya kampuni ya michezo ya kubashiri ya SportPesa ambayo imewasilisha, na ikumbuke kuwa SportPesa waliingia makubaliano ya kimkataba ya shilingi bilioni 12.33 na Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu. Mimi naitwa Nicholas, I'm out.